Bima Pub, urahisi wa maisha.
Watu wowote wale wenye hila, mipango ya uchochezi ya kutugawa Watanzania hawana nafasi katika taifa hili. Hata hili, na nafikiri nisemee hapa, kwenye mitandao ya kijamii tunaona sijui mwanaharakati Martha Karua na wenzake wamezuiliwa airport, walikuwa wanakuja kwenye kesi ya Tundu Lissu. Nataka niseme nisiseme, Tanzania hii ni nchi huru, ni dola iliyokamilika yenye mamlaka kamili, inao uwezo wa kuruhusu au kutoruhusu mgeni yoyote kuingia Tanzania. Kwa hiyo hatuwezi kulazimishwa. Tanzania hii ni nchi huru, dola kamili yenye mamlaka kamili, haiwezi kuruhusu kwa shinikizo kwamba tunaomba huyu aruhusiwe kuingia. Lakini la pili, hakuna sheria yoyote duniani inaweza kulishinikiza taifa huru ikiwemo Tanzania kwamba tunashinikiza mtu fulani apokelewe. Hakuna sheria hiyo duniani, huwezi ukashinikiza. Lakini la tatu, idara yetu ya uhamiaji inayo mamlaka ya kuruhusu au kutomruhusu raia wa kigeni kuingia nchini. Wanazingatia sheria, kanuni. Kwa hiyo hatuwezi idara ya uhamiaji ikashinikizwa kinyume na taratibu. Na huyo Martha Karua alikuwa anakuja kwenye kesi ya Lissu, lakini ni kiongozi wa chama cha upinzani kule Kenya kinaitwa People's Liberation Party. Sisi Tanzania tulishakombolewa wana, tuko huru. Hizo itikadi za kuja kutukomboa hazipo. Tanzania ni nchi huru. Kwa hiyo yeye ni mwanaharakati. Vyombo vyetu, idara ya uhamiaji inao mamlaka kwa maslahi mapana ya nchi yetu kuruhusu au kutoruhusu raia wa nchi nyingine kuingia Tanzania. Lakini naomba nimuulize maswali Martha Karua, wakili mbobezi. Hivi kule Kenya palipotokea akina Miguna Miguna kukatazwa kuingia Kenya, aliendaga kumtetea? Wiki hii kuna gavana, si kuna mbunge wana kesi huko, mbona aliaenda kuwatetea nchini kwake? Kwa hiyo uwakili wake una maana sana akija Tanzania au akienda Uganda. Na watu wanasema uhisani huanzia nyumbani. Mbona wengine wanaopata matatizo wakiwa kule hawatetei, anakuja Tanzania? TUMEMSHTUKIA. CCM oye! Tumestuka. Yeye ni mwanaharakati, wana rekodi huko za Kenya hazijafutwa. Tanzania ni nchi salama, ni ya mfano. Uhusiano wetu na Kenya ni wa kihistoria, ni ndugu wa pamoja katika Afrika Mashariki. Tutaendelea kushirikiana na Wakenya bila wasiwasi kabisa, na sio kwa sababu ya Martha Karua. CCM oye!
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima.
Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.